Watu wa mwisho waliofikiria walio wa mwisho ni jinsi gani walivyo zaidi wao, na ndio ujumbe ambao umefika kutoka kwa wafungwa walioko kwenye magereza moja ya Napoli huko Secondigliano, ambao walimzawadia Papa Francisko kasula mpya na kuelezea shauku yao kwamba wanaomba aweze kuivaa katika fursa ya Siku ya Maskini Duniani itakayoadhimishwa katika Dominika ya 33 ya kipindi cha mwaka tarehe 13 Novemba 2022. Ilikuwa ni kipindi cha pekee cha furaha kibinadamu na kiroho, kwa mjibu wa maelezo ya Padre Raffaele Grimaldi, afisa msimamizi wa vikanisa vya magereza nchini Italia, aliyesindikiza uwakilishi huo pamoja na msimamizi wa kikanisa cha magereza ya Secondigliano huko Napoli, Padre Giuseppe Russo, na mkurugenzi wa gereza hilo Bi Giulia Russo. Maabara hiyo mpya ya mavazi ya kiliturujia imefunguliwa hivi karibuni, na hivyo Baba Mtakatifu Francisko aliwatia moyo ili waende mbele na wasikate tamaa. Aidha, aliwahakikishia kwamba daima amekuwa na furaha anapoingia katika magereza yoyote, kwa sababu kuna uwezekano wa kufunga majeraha ya watu wengi na kukutana na wageni ambao ni uso wa Kristo. Hata hivyo, katika kuelezea juu ya kasula mpya waliomzawadia Papa Francisko, wamesema waliweka hata picha ya Bikira Maria ambaye anaelezea maana ya mchakato huo wa safari ulioanza. Maria ni yule anayesindikiza kila mmoja wetu katika maisha, ni yule ambaye anatualika kufanya mapenzi ya Baba na kutuongoza kuelekea kwake Kristo, alisema Padre Grimaldi. Kazi ya ushonaji ifanywayo na wafungwa ni tunda hata la mafunzo ya kina yenye msingi wake katika taasisi hiyo. Utaalamu ule wa kutengeneza mavazi ya kiliturujia ambayo ni stola na kasula, kwamba ni zoezi linalokaribia zaidi na zaidi katika magereza nyingi katika ulimwengu wa kidini, na itakuwa ni ushuhuda wa ndani na nje katika mchakato unaofanyika. Katika muktadha huo ulio wazi, si tu wa kutoka katika matukio mengi ya wale wanaojiua, ambapo kwa mwaka huu tu wamebainisha hadi sasa nchini Italia wamefikia takribani wafungwa 74 wanaojiua. Kwa maana hiyo, kuna haja ya kufanya uzoefu ili kuepuka majanga mengine yasitokee, hivyo kupambana na uzoefu kama huo kwa kujaza vipindi vya utupu kwa wafungwa ili kuwaondolea mbali na mawazo mabaya ambayo yanaweza kusababishia mabaya zaidi kwa walio wadhaifu.